Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Akiwa na miezi 5 tu tangu kutambulishwa ndani ya recording label kubwa kabisa Afrika, mwanadada Zuchu, mmoja kati ya wasanii bora kabisa wa muziki kutoka Bongo Tanzania, amezidi kufanya mazuri la kinoma noma. Zuchu ameachia ngoma yake rasmi ambayo ni mpya kabisa inayofahamika kama Litawachoma, akiwa ameshirikiana na CEO himself wa WCB Wasafi, Diamond Platnumz. Right now tumekuletea uchambuzi mchache tu kuhusiana na ngoma hii uweze kufahamu mengi kuhusiana na hiyo. Karibu kwenye Mwendokasi Updates. Mimi naitwa Kide the Best, I got my brother from another mother JM John Mwonga. Tupige naye story kuhusiana na brand new track kutoka kwa Zuchu akiwa ni msanii bomba kabisa na anazidi kutuwakilisha poa pia. John Wagwan.
Fresh. By the way, nimependa kwanza ngoma mpya kali, yuko na bosi wake, na ukizingatia tulihitaji ngoma kwa kipindi hiki na imekuja kuchangamsha tena kwa namna nyingine. Jana Country Boy kaachia nyimbo kutoka Kondegang, leo amekuja ameachia nyimbo, kwa hiyo lazima game kwanza ichangamke. Ngoma zote kali. Kama umesikiza ngoma ya Country Boy ni kali, umesikiza ngoma ya Zuchu ni kali. Labda kwa ulivyoitazama ngoma ya Zuchu, kwa sababu ni audio imeshatoka, mtazamo wako ni nini kama mtu ambaye unajua muziki vizuri?
Okay, Litawachoma ni ngoma nzuri pia. Kumekuwa na namna fulani ya utoaji wa ngoma za mara kwa mara, tunaziona pia zinatoka, na ukiangalia gap alilopo ama muda ambao amekaa kwenye industry Zuchu ni miezi 5 tu, lakini ana jumla ya ngoma nyingi sana kwa sasa hivi, almost 8 hivi, umeona, ambazo ameshatoa official, umeona. Na hii labda ilichangiwa na EP, kuweza kutoa EP labda kwa sababu inakuja na mfumo wa ngoma nyingi na nini, so inasababisha Zuchu yapo masikioni mwa watu kwa muda mrefu mara kwa mara, na hii nafikiri ndio imesababisha kumfanya Zuchu kuwa msanii bora kwa sasa hivi, na imekuwa rahisi kuweza kutusua nje ya mipaka ya Tanzania kwa urahisi zaidi. Litawachoma mimi naona iko poa, na nikisikiza nasikia ladha ya ngoma nyingi ambazo nimewahi kuzisikia nyuma. Yeah, nikisikiza Litawachoma kwa uzuri na kukaa kuisikiza kiundani zaidi, yani kwa sikio la tatu. By the way, naweza kusema si mziki mpya, lakini naweza pia kuita kwamba ni ladha ya mziki wao ambao labda wameamua WCB Wasafi. Kwa maana ya kwamba mimi nimeona ladha kama hii, labda different ni kwamba kwenye tempo, umeona WCB tumeona hii ladha imewahi kutokea pia. Ndio maana nasema siwezi kuita mziki mpya, lakini pia naweza kuita kwamba huenda ni ladha ambayo WCB Wasafi wanakuja nayo. Tutafika huko. Ladha ya mziki wa Litawachoma nimeiona kwa Lava Lava, Kilio, umeona, lakini pia kwa Mbosso Tamba, tofauti na kwa ni tempo, lakini pia nimeona hata kwa Diamond pamoja na Rayvanny, Iyena, pia nimesikia ladha hii ya mziki ambayo nimeisikia kwenye Litawachoma. Na by the way pia tuki throwback, umeona nyuma kabisa, utakumbuka kwamba Harmonize pia ngoma aliyowahi kufanya pia Aiyola, umeona inapita katika mahadhi haya ya muziki ambayo nimeyasikia kwenye Litawachoma ya Zuchu. And that's why nikasema kwamba huenda kwangu mimi si muziki mpya, lakini naweza kusema kwamba huenda ni ladha ambayo WCB wameamua kutengeneza kama icon ya muziki wao.
Nimeshawahi kumsikiliza producer moja mkubwa sana hapa Tanzania akazungumzia kwamba producer akifanya kazi kwa muda mrefu makali yake huwa yanapungua. Sio kwamba ndo anakuwa amechoka kufanya mziki, lakini anashindwa kutengeneza vitu vipya kwa sababu kila siku anaweza kawa anasikiliza kitu kile kile, anafanya kitu kile kile. Inawezekana hii ndo ikawa ni sababu ya Lizer kufanya ngoma ambazo zinakuwa zina mfanano fulani. Ukizingatia nyimbo zote ulizozitaja hapo, nimeangalia kwenye list yako uliotaja nyimbo zote hapo, ni nyimbo ambazo zimekuwa produced na Lizer. Lakini ukizingatia nyimbo ambazo Diamond Platnumz amefanya na mtu yeyote, producer yeyote kutoka nje ya WCB, lazima kuna tofauti. Ukiangalia nyimbo ambazo Diamond kafanya na Rush Don, by the way Diamond hajawahi kufanya nyimbo na Rush, labda Rayvanny, lakini ukiangalia nyimbo alizofanya na S2 Keys, kafanya na maproducer wengine, kufanana sio rahisi. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni kwa sababu ya Lizer amefanya nyimbo nyingi sana za WCB, na ndio maana tunaona kunakuwa kuna mfanano. Kama producer lazima unakuwa na kitu chako ambacho ni identity yako. Maybe hii ni identity ambayo inafanya tuweze kumtambua Lizer kwamba hili ni biti la Lizer, hili ni biti la Lizer, kwa sababu kunakuwa kuna ufanano fulani hivi kidogo. Ukisikiliza ngoma za S2 Keys kuna flavor yake ambayo ukilisikiza tu linavyoanza utajua kwamba hii ni ngoma ya S2 Keys. Ukisikiliza ngoma za Black utajua tu hii ni ngoma ya Black, kwa sababu kuna mdundo namna ambavyo anitengeneza. Naweza nikasema Kwamba huenda hizi ngoma hazifanani, lakini ni tempo tu, baadhi ya vitu vidogo vinafanana. Nikurudishe nyuma kidogo, kulikuwa kuna nyimbo moja ya ilikuwa ni nyimbo ya Ben Pol, ilikuwa inafanana na nyimbo ya Ommy Dimpoz. Yaani ukiiweka ukaisikiliza nyimbo ya Ommy Dimpoz ukaisikiliza nyimbo ya Ben Pol, kuna tempo ambazo zinafanana. Ukirudisha tena nyuma zaidi, inakuja inafanana na nyimbo ya TID. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinatokea tu obvious. Yaani tempo kufanana, mimi naweza nikaimba wimbo wa taifa kwa tempo hii, wewe ukaja ukaimba kwa tempo hii, lakini unakuwa ni wimbo ambao una ufanano kidogo. Kwa hiyo huenda Zuchu hajaamua kuiga yale maadhi, lakini ni producer tu, ni ile kufananisha na kuweka identity yake labda. Yeah.
By the way, ngoma imekuwa produced by LG pamoja na Liza. So na imani kwamba LG amesuka kila kitu, then Liza akasimama kwenye mixing, kwa sababu tunafahamu kwamba Liza ni bingwa sana wa mixing Africa. Naweza kumpa hicho cheo pia.
Hii nadhani Liza hajasimama sana kwenye mixing kama umesikiliza vizuri. Kuna mikuno ambayo ameikuna mle Liza. Ukisikiliza vizuri kabisa, yani unaona kuna touches zake kabisa yani. Huyo LG naye atakuwa na mikono yake, lakini ni mikono ambayo labda ndio anaweza kama amesimama zaidi kwenye mixing.
Right.
Yeah.
Tukiachilia mbali hilo, kuna namna ambayo vitu vimesikika humu ndani kwenye hii ngoma ya Diamond, of course ya Zuchu ambayo amemshirikisha Diamond, na ukisikiliza vizuri basi Diamond pia ameongelea swala zima la kuacha uhuni. Umeona ya kuacha uhuni, na hii ni kwenye verse ya pili ambayo Diamond anaimba, na kwenye moja kati ya mistari anasikika akisema kwamba kinachotakasa nafsi huba si sabuni, kwangu usiwe na wasi, nishaacha uhuni.
Mimi juzi tu umetoka kuniambia niache kusema mambo ya watu. By the way, ni jambo ambalo halipingiki. Wanasema Diamond ni muhuni, wanasema, sijasema mimi, usije ukaniquote vibaya. Wanasema Diamond ni muhuni kwa kutoka na msichana huyu na huyu na huyu. Mimi mwenyewe ni mwanaume, kwa hiyo sifahamu, siwezi nikamsemea vibaya mwanaume mwenzangu, wala siwezi nikamhukumu kwa chochote. Lakini ukisikiliza nyimbo hii vizuri, Diamond Platnumz amerudisha radha zake ambazo watu wengi wamekuwa wakizihitaji. Kuna radha ambazo Diamond amekuwa akizifanya, baadhi ya watu wanasema anafanya flavor jojo, yani ambazo hazidumu, lakini kuna radha ambazo Diamond akifanya unasema yes, huyu ni Diamond Platnumz. Basi humu kwa Zuchu amepita vile kama ambavyo ngoma zake ambazo tulikuwa tukizisikiliza unasema umesikia ngoma ya Diamond bwana, katoa ngoma, ndio kitu ambacho amekifanya. Sio hizi ngoma zilizopita hapa katikati mbili tatu, kumekuwa kuna zile flavor ambazo ni kama za kucheza sana, ni flavor ambazo ni za mpito, lakini hii nyimbo unaweza ukaisikiliza hata baada ya miaka miwili, ukaisikiliza baada ya miaka mitatu, kwa namna ambavyo amefanya Diamond. Kaimba humu ndani, kaimba, achana na mle ambao anafanya namna tofauti, lakini humu ndani ameimba na ametuonyesha uwezo wake zaidi na zaidi. Kitu kingine ambacho nimepita kwenye mitandao na nimekigundua, kuna watu wana complain kwamba Zuchu anatakiwa abadilike kidogo, yani apite kwenye hata apige hata madansa au apige mikono fulani hivi. Wanasema anapita sana kwenye miondoko ya taarabu. Yes, kwa hiyo wanatamani kama atabadilika kidogo, yani kama atagusia huku na huku na huku na huku, ili mradi tu kuonyesha mashabiki wa WCB kwamba Zuchu ana uwezo wa kufanya vitu vingi, kwa sababu kuna wengine wanasema anaimba taarabu, kuna wengine wanasema mtoto anaimba kama mama. Kwa hiyo mimi nadhani hafanyi vibaya, ni vizuri na ni utambulisho wake, lakini kama member wa WCB tunafahamu WCB ni watu ambao wana vipaji vingi sana. Ukirudi kwa Rayvanny ni mtu ambaye anaimba, anachana, anafanya matakataka mengi. Yani Rayvanny ni tunu ya WCB pia. Kwa hiyo huenda na Zuchu pia ikawa ni tunu vile vile. So tutarajie vitu vizuri maybe kutokana na malalamiko ambayo wanatoa mashabiki, labda Zuchu akaja na kitu kipya.
Sawa. Diamond Platnumz amekuwa mtu wa kutunga mistari ambayo inaendana na trending issues kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Ukisikiliza vizuri pia amegusia masuala ya uchaguzi kwamba barua si za wakata na nini, yeye ndo nini, ameshampa jimbo. Hiyo ni moja kati ya mistari ambayo itasikika pia kwamba atasikiliza vizuri, lakini moja kati ya trending issue ambayo pia Diamond ameichukua na ameitumia katika hii ngoma aliyoshirikishwa na Zuchu, ametumia issue ya utata ama sekeseke kubwa lililokuwepo kati ya msanii wa Bongo Movies Shilole pamoja na mpenzi wake Uchebe. Kwenye moja kati ya mistari verse ya pili, Diamond Platnumz anasikika akisema matani tashtiti mabebi unayajua, siwezi fanya ya shishi Uchebe kukubutua. Hivi Diamond ana historia yote ya kupiga mwanamke katika tetesi za wanawake wake wote ambao ishaikuwa nao? Ushawahi kusikia tetesi kama hiyo, mwanamke wake akatoa akaconfess?
Hapana, sijai kusikia, lakini nimewahi kusikia tu labda amechiti, amefanya ndo, yani yeye ndo yeye alikwambia anakupiga mapicha picha.
Piga matukio.
Akupiga, yani yeye anakupiga matukio. Ndo sifa ya mwanaume hiyo, kwamba sio sifa ya mwanaume kwamba wewe unachiti. Sikufundishi hivyo mdogo wangu. Sifa ya mwanaume usimpige mwanamke, hiyo ndo sifa ya mwanaume. Ya, usimpige mwanamke kwa namna yoyote.
Haina noma. So hivyo ndivyo ilivyo pia. So kwa kutoa hii ngoma tunasema kwamba Zuchu atakuwa na takriban jumla ya ngoma 8 tangu atambulisho rasmi na kusainiwa ndani ya WCB Wasafi. Sawa eh? Tunafahamu kuna ngoma ambayo ilitoka ikamtambulisha Wana, umeona eh? Lakini pia kuna Kwaru, Nisamee, Hakuna Kulala. By the way ni hakuna kulala. Hiyo kurani barabara yetu ya kwenda nyumbani. Hakuna kulala, kuna Raha Ashua ambayo amemshirikisha Mbosso, Mauzauza ambayo amemshirikisha Khadija Kopa na Litawachoma ambayo ni mpya amemshirikisha Diamond. So kwa mantiki hiyo ni kwamba ana ngoma tatu ambazo ameshirikisha, sio eh? Ambao ni Ashua amemshirikisha Mbosso, Mauzauza Khadija Kopa ambaye ni mama yake, na ya tatu ni Litawachoma hii mpya ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Si haamini sana katika collab. Yeah?
Of course Zuchu ana uwezo mkubwa. Yaani tukisema tumzungumzie Zuchu ni msanii ambaye amekuja, ame take over. Ukiangalia hata kwa records za YouTube, ukiangalia kwa meters, amekuwa nominated kwenye vitu vikubwa sana ambavyo tulikuwa tunatarajia anaweza kakata miaka 5 ndio je tusikie kwa Zuchu, lakini Zuchu amekuja kitofauti. So Zuchu ana uwezo mkubwa, ni msanii ambaye inatakiwa tumwangalie kwa jicho la tatu. Huenda ndani ya miaka miwili mitatu hii akazidi kututoa kimasomaso Tanzania huko, tukafahamika kimataifa zaidi kwenye matuzo kibao, tukayarudisha nyumbani kutokana na uwezo wa Zuchu. Tulikuwa tuna Nandy tu, tulikuwa tuna kina Ruby, mara nyingi Nandy ndo amekuwa akituwakilisha. So huenda Zuchu akawa ni mtu mwingine tena ambaye atazidi kutuwakilisha vyema kabisa. So Zuchu ni mtu wa kujivunia kwa watu wa Tanzania pia.
By the way, kitu kingine cha msingi hapo hapo cha kuongezea pia, kumekuwa na desturi ya Watanzania, tusikwepeshe katika hili swala. Zuchu ni msanii wa Diamond na Diamond si mara ya kwanza kufanya kazi na msanii wake. Kumekuwa kila mara na zile tuseme mitazamo ya watu katika kuwashindanisha. Yani inapotoka ngoma ya Diamond na msanii wake wanashindanishwa. Unakumbuka vizuri sana ilipotoka ile ngoma ambayo Diamond ameshirikiana na Rayvanny. By the way, ina asili fulani za Saida Karoli na nini. Walishindanishwa sana, watu wanasema Rayvanny amemtafuna bosi wake, lakini pia tunafahamu kuna ngoma nyingi pia ziliwahi kutoka Diamond na Harmonize those days, wakawa wanashindanishwa. Kwa nini hapa sijaona competition inawekwa kati ya Zuchu na Diamond? Au kwa sababu ya agenda na nini?
Sidhani kama competition ilikuwa inatakiwa iwepo hapa, kwa sababu Zuchu anafanya mziki tofauti na Diamond. Ukisikiliza vizuri, Zuchu ana miondoko yake, Diamond ana miondoko yake, lakini Rayvanny na Diamond ni kama miondoko yao inaendana endana. Though Rayvanny ana flavor yake, Diamond ana flavor yake, ndio maana wanakuwa wanashindanishwa. Ukirudi kwa Harmonize pia ilikuwa ni hivyo hivyo, na ukizingatia Harmonize wakati anaanza alikuwa anafananishwa asilimia kama 99.9999 na Diamond, so ilikuwa ni rahisi yeye kushindanishwa. Lakini kwa Zuchu ni kitu ambacho hakitakuja kaa kitokee. Labda Zuchu angeimba na Queen Darleen, at least ndo tungekuwa tuna uwezo wa kumshindanisha. Bwana, tungesema labda Zuchu kamkalisha dada au dada kamkalisha Zuchu, lakini
Lakini ngoma za mbele huwa mnashindanisha. Akitokea fanya Tekashi na Nicki, ilo Nicki kaua sana.
Zuchu hatuwezi tukamshindanisha kiasi hicho, tunakuwa tunamuonea sometimes. Ni kumuonea. Diamond ni kama ni kushindana na baba yako. Diamond ni mkubwa sana kwenye game. Hata kama akifanya kwa nia ya kushindana bado, afu mara nyingi watoto ndio huwa wanapendelewa kama hujui. Hata kwenye shindano lolote ukienda na mtoto lazima mtoto ashinde. Kwa hiyo tunaweza kumshindanisha hapo kashinda Zuchu afu tuanze kumtia aibu Diamond tena.
Sawa sawa. Zuchu inabidi tupate taarifa kwa shabiki wa Zuchu ni kwamba anavyoenda kutuwakilisha kimataifa pia. Zuchu amepata nominations katika tuzo za Afrima kwa mwaka 2020 na category ambayo ameingia pia ni katika kipengele cha msanii bora wa kike nchi za Afrika ya Mashariki, lakini pia msanii bora chipkizi Afrika. Umeona eh? So kama utakuwa ni shabiki pia fanya wewe kuweza kuvote kuhakikisha ushindi unakuja nyumbani, and of course mimi naamini kwamba hii inakuja home.
Of course inapokuja kwenye kumpigia kura haimaanishi kwamba wewe ni shabiki sio shabiki, huyo ni Mtanzania. So no matter what, ni shabiki sio shabiki, unatakiwa umpigie Zuchu kura, tuzo irudi Tanzania.
Lakini si Zuchu tu, kuna wengine pia. So kwa sababu tunamuongelea Zuchu, so tuongelee hapo hapo kwa Zuchu. Lakini baadaye pia tutakuletea list ya wasanii wengine wa Bongo ambao wamo katika tuzo za Afrima.
By the way, haina limitation. Unaweza ukampigia Zuchu, ukampigia Nandy, ukampigia Diamond, wewe wapigie tu wote, wapigie, yani haijalishi ni Konde Gang, sio Konde Gang, wewe ni WCB, piga kura kwa wasanii wetu. Hawa ndio wasanii ambao wanatuwakilisha Tanzania na wanatuwakilisha vizuri sana. So we have to do, tuwapigie kura tu.
I don't know, mimi naitwa Kida the Best, ilikuwa ni Mwendo Kasi updates each and every day. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu @MwendoKasi, lakini pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter @MwendoKasiTV. Nilikuwa na my brother from another mother JM John Mwonga Instagram kama neno moja. We out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.